Sawa. Kwa maono yako na Mungu anapokutumia, unaona Kigamboni inaelekea wapi?
Ndiyo.
Unaona ina mwelekeo mzuri au unaona inaelekea wapi, yaani kihuduma pamoja kwa ujumla?
Sawa, asante sana, swali zuri. Kwa maono yangu, maoni na maono, ninaona kama tunaelekea mbele kwenye ushindi, tunaelekea kwenye mafanikio, tunaelekea kwenye kuimarisha kazi. Naona tunaimarisha kukutana na watu wengi ambao tunaenda kukutana na watu wengi ambao tutawafikishia neno Injili, wataokoka kuja kanisani. Hiyo ni mbele. Tunasukuma Injili kutii agizo la Bwana Yesu, enendeni ulimwenguni wote mkafanye watu mataifa kuwa wanafunzi. Sasa hiyo si ni mafanikio, ni mwelekeo wetu huo. Tunasimamia kazi, tunasimamia majengo, maboresho, watumishi wa Mungu, tunakutana pamoja, tunao. Sasa huo ni mwelekeo kwamba kanisa la Kigamboni litazidi kuendelea, kanisa la Kigamboni litazidi kukua, kanisa la Kigamboni litazidi kumhubiri Yesu. Huo ndio mwelekeo nauona kwamba tulenge kumtazama Yesu na kumhubiri Yesu na kufanya kazi ya Bwana. Haya mambo mengine yetu yote ni maisha ya kuishi tu kawaida, lakini Yesu kwanza. Tutamwona Mungu, tutamwona Kristo, tutamwona Roho Mtakatifu katika Kigamboni hii ambayo kwanza ilidharauliwa, sasa itapata heshima.